Akuje pia waambie tu jambo moja. Hebu tumkaribishe kwa makofi. Mweke kawimbo kidogo.
Asante sana. Vijana power. Vijana power. Vijana woza woza. Vijana woza woza. Wapi top shot ya Mheshimiwa Rais? Top shot ya Mheshimiwa Rais. Top shot ya Mheshimiwa Rais. Na wapi top shot ya Fireman? Top shot ya Fireman. Asante sana. Your Excellency the President, Excellency Deputy President, mawaziri wetu, ndugu PSS na viongozi wote pamoja na vijana wenzangu. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni PS kijana kwanza na pia naisimamia State Department ya vijana katika Ministry ya Vijana na Michezo. Na mimi nimesimama hapa kwanza kabisa niwapongeze nyinyi vijana nyote ambao mko hapa, kwa sababu hii safari ya hii mradi ya NYOTA ambao tumeletewa na Mheshimiwa Rais ingehitaji mahali fulani pia wewe kama kijana uchukue hatua, ujukumike. Na wewe kwamba umefika hapa leo Kinoru Stadium ni evidence kubwa ya kuonyesha kwamba wewe pia uliposikia habari ulichangamka, na ndio maana umefika hapa. Na kwa sababu hiyo nasema nyinyi ni top shota sana. Na Your Excellency, mimi nataka nikushukuru sana kwa sababu hii mradi ya NYOTA ni vizuri iendelee kueleweka kwa kila mtu katika taifa la Kenya kwamba ni mradi ambao umetarget vijana wengi ambao hawakupata nafasi ya kuendeleza masomo yao baada ya form 4. So the qualification of this project is 0 to form 4 in terms of level of education. That means a majority of us, by the standards ya kitaifa ya kutafuta ajira, ya kusaidika maishani, nyinyi hamngepata nafasi mahali popote. Ndio maana Mheshimiwa Rais akaamua tuletee hii project itusaidie pia sisi tuweze kuchangamka na tuhusike katika safari ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Na Your Excellency, mimi nataka nikupongeze sana kwa sababu wakati mwingi viongozi huangalia vijana kama wafuasi wao wa kisiasa. Lakini Your Excellency, wewe umeangalia vijana wa taifa la Kenya who are the majority of our population, na ukaona kwamba unaweza ukakuwa na washirika ndani yao. While many people in this republic, Your Excellency, have always seen the young people of Kenya as their mere supporters, you have seen partners in them who can partner with you in changing the course of our history of our country, Your Excellency. Ndio maana tuko na haki zote za kukupongeza wewe. Na pia baada ya kutupanga na hii NYOTA, Your Excellency, bado wewe umecreate wakati wa kuzunguka Kenya na kuongelesha vijana na wewe mwenyewe kusimama kama mfano wa mwanabiashara ambaye alianza chini na mpaka kufikia sasa hii, Your Excellency, ameendelea ili itumike kama mfano kwa hawa wazidi kuendelea. Lakini mimi nikimaliza nataka niwaombe nyinyi vijana wenzangu kwamba katiba yetu ya Kenya Article 55 inazungumzia haki za vijana wa taifa la Kenya, na moja yao ni hii ambayo President ametufanyia. Inataka sisi tupangwe ili tuendelee, na President ametupanga. Sasa kitu imebaki ni sisi pia tuanze kujipanga, tushike hiyo pesa vizuri, tujiendeleze, tuweze kuwekeza vizuri ili keshoni pia sisi nasi tuwe wadosi katika biashara zetu ili tuzidi kuinua taifa letu la Kenya. Hili taifa halitajengwa na watu wengine, hili taifa litajengwa na sisi vijana, na lazima tushirikiane katika mpango huu wa President ili tuzidi kuendelea. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana, vijana power, vijana power. Mtu akikuitisha Brufen tafadhali cheza chini. Sawa sawa? Asanteni sana.
Asante sana. Haya, vijana oye. Nikisema nyota mnasema nini? Haya, nyota. Embu nyota. Tharaka Nithi nyota. Meru nyota. Ni jambo tu moja nimeona kwa mtandao, kuna mambo inaendelea. Kuna watu wangwana wengine wamejitokeza, sasa wanawaambia kuna Nyota Foundation, wanawaambia sasa umepata hiyo 22,000 ya kuanzia biashara, tuko na Nyota app, ingia hapo, sijui lipe pesa ngapi.
Sisi saa ile tunatangaza kupeana pesa ya Nyota, tutatangaza